Yaani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unajua wakati MBOSSO akiwa katika record label ya Wasafi aliwahi kufanyia interview. Sasa kilichotokea ni kwamba MBOSSO, kutokana na yeye alivyokuwa anataka kuwa mkubwa, kama unajua ni msanii mkubwa, anatamani kuwa na ofisi. Kwa maelezo yake kwenye ile interview alizungumzia kwamba anatamani siku moja aweze kuwa na ofisi ambayo atakuwa na wafanyakazi wake, lakini iko ndani ya lebo ya Wasafi. Yani akiwa ndani ya Wasafi anakuwa na ofisi yake nje na Wasafi. Maana yake atakuwa na wasanii wake, wafanyakazi wake na wasimamia, anafanya shughuli zake, lakini pia akiwa kama bosi au CEO pengine labda kwenye studio yake au kwenye kampuni yake. Sasa kumbe nyuma ya pazia, familia ya Simba, hapa nazungumzia Diamondplatnumz, ni kama walikuwa hawataki kuona ana au sio anaweza kuwa mkubwa, yani hawataki kuona msanii ambaye yuko mkubwa zaidi ya Diamond. Kwa hiyo maanake ukifanya maendeleo kidogo inaonekana unataka kumzidi bosi au tajiri. Sasa kwa maelezo hayo ni kama alitaka kununua gari, au sio? Maanake sasa inavyoonekana ni kwamba alikuwa anataka kufungua ofisi yake, lakini kwa mujibu wa MBOSSO anasema kwamba record label hii ni watu ni Waswahili sana na bosi wao Diamondplatnumz ni Mswahili. Kwa hiyo akipewa maneno ambayo anaambiwa na watu, pengine huwa anayachukulia kwa namna ambavyo yeye anajua, yani huwa afikiri, yani ni Mswahili. Kwa hiyo akiambiwa umbea basi na yeye analichukulia kama labda pengine ni ukweli na anaweza akalifanyia kazi kama alivyoambiwa. Sasa ABIKUBANGA anasema kwamba anamwambia MBOSSO kwamba mwenzako alinunua gari tu akaambiwa anataka ashindane na bosi. Yaani ukitaka kudumaa endelea kuwa mwoga kwenye ya maisha. Hata King'ang'a sasa hivi, yani Zuchu, anaishi kwa shida sana cause anakubali kwa sababu mkataba wake haujaisha bado, lakini wasanii wa pale wanapitia magumu sana tofauti na muonekano wa nje. Haya, kama Nandy angekuwa chini ya lebo fulani jana angeweza kufanya pati kubwa kama ile, angeambiwa anataka kushindana na bosi. Mnahisi King'ang'a hataki kufanya mambo makubwa na yeye, lakini anaogopa wajumbe. Yaani anatamani kufanya vitu vikubwa lakini anaogopa wajumbe. Uswahili mwingi sana, ndio maana hata jina la lebo yao halina maana WCB. Ukiuliza maana yake utacheka ufe, na sehemu ambayo haina wasomi ndio inakuaga hivyo. Leo Lokole ana nguvu kwenye lebo kushinda Lavalava. Hiyo ni haki kama sio kuwakosea heshima wasanii ni nini? Ndugu yangu Khan, umefanya la maana sana kujipunguza. Ungeendelea kukaa pale tungekuzika mapema sana, hata usingeweza kwenda hospitali na kujitibia. Maana umekaa pale miaka kadhaa hatujasikia hata siku moja umeenda kucheki afya, lakini baada ya kutoka umeanza kujizingatia. Au sio? Hayo maneno ya ABIKUBANGA, anasema yani wakati akiwa WCB alikuwa anashindwa hata kupata muda kuweza kucheki afya yake. Akasema umeanza kujizingatia na afya yako, safi sana mzee, akufanyie wepesi. Kwa hiyo unaona katika kitu ambacho mashabiki wa Konde wanapenda ni kuona msanii anatoka katika record label ya Wasafi kama ilivyo kwa MBOSSO, kwa sababu MBOSSO inaonekana amefuata nyayo za Harmonize. Sasa mmoja akasema kwa Uswahili huyo D-Voice ni mkubwa kuliko Ibra. Ehe, da bongo hii ni hatari. Yaani kijana kama wewe unasiliba lebo uliomtoa bosi wako mpaka na wewe umepata kazi ya uchawa. Haya, mwingine anasema tuletee msanii ambaye haipo kwenye lebo yenye Uswahili anayozidi madogo pale WCB. Nasema sasa mwanaume mzima unakaa unaandika makala yote kisa wanaume wenzako nadhani huko unachafuka, kumbe wewe una wapa promo. Mwingine kaka, yani wewe ni shabiki na mmoja wa Wasafi, maana ndo sio kwa kuwafuatilia hivyo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.